Ndugu wazazi, leo ajenda ya kikao chetu moja kwa moja nimetaka tuwe na ajenda moja kubwa ya common understanding. Kati yenu wako wazazi wanaprosesia kutoka branch ya Arusha, wako wanaprosesia Dar, wako wanaprosesi Mwanza, wako wanaprosesi Zanzibar. Lakini ukiwa ndani ya Dar kuna ambaye anasaidiwa na Hafsa, kuna anayesaidiwa na Janet, kuna anayesaidiwa na Musa, kuna anayesaidiwa na Habiba. Na hata huko branch iko hivyo hivyo. Na 95% ya wazazi nyinyi na wanafunzi, mimi personally kama mkurugenzi mtendaji pamoja na management yangu hatujawahi kukutana. Hivi una uhakika gani taarifa uliopewa Mwanza, taarifa iliyotoka Arusha, taarifa inayotolewa Zanzibar, taarifa inayotolewa hapa Dar es Salaam makao makuu ni taarifa same? Kikao hiki kinahitaji kutengeneza leverage ya common understanding. Vile unavyoelewa wewe, navyoelewa mimi, inavyoelewa management, inavyoelewa branch, wote tunaelewa kitu kimoja. Jamani wazazi, tunaelewana na wanafunzi? Lengo letu la leo la kwanza ni hilo, common understanding. Mbona nataka kusafiri? Hayo huwa ni maswali ya wazazi. Ataondoka lini? Mwanza Riziki staff anakuambia ikifika kwenye mwezi wa 8 mwanzoni mwanzoni hivi safari. Lakini wewe ni mwanafunzi wa St. Joseph Cathedral, alafu una rafiki yako wa St. Joseph Cathedral na anakwenda nchi hiyo hiyo, ila yeye akaambiwa na staff mwingine first week ya September ataondoka. Mnakutana na rafiki yenu mwingine wa St. Joseph Cathedral anasema tarehe 15 Julai tutaondoka. Swali linabaki, tutaondoka lini? La pili, hivi mtoto atapata accommodation ya aina gani? Anachojibu Dodoma anasema accommodation ipo. Mwanafunzi akimuuliza rafiki yake anamwambia mimi nimepata chumba cha peke yangu. Sasa yeye anajiuliza, mbona mimi sikuambiwa kuna chumba cha peke yako ama kuna chumba cha watu wawili ama kuna chumba cha watu watatu, ama mbona hiyo sija, ama mimi huyu mtu mbona hajaniambia? Unaanza kumpigia yule staff, mbona hujaniambia hivi chumba na mimi nitapata cha peke yangu? Inakuwa ni shughuli hiyo. Kikao hiki tunataka kutengeneza common understanding, na common understanding itatokana na maswali kutoka kwenu. Yaani nyinyi mnauliza, mimi najibu. Nyinyi mnauliza, mimi najibu. Ya tatu, tutatoa taratibu za safari.